Fitness Showtime. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Life Fitness Showtime. Kwa mara nyingine tena, siku nyingine tena, niko hapa Mwananyamala Msaada Garage, au tunaweza kusema Mwananyamala maeneo ya Komakoma hapa. Katika gym inaitwa Ngomango Boxing Gym. Bana, ni gym ambayo ipo hapa, ina mabondia wengi kusema kweli, wazuri sana ambao wanafahamika kuendana na mchezo wa boxing jinsi ulivyo hapa nyumbani Tanzania, kama vile Shukuru yuko hapa, Kulwa Bushiri yuko hapa, kocha wa hii gym anaitwa Omari Pelege maarufu kama Van Damme yuko hapa, ndio trainer wao na ndio mpango mzima katika hii gym Ngomango. Vile vile kuna bondia anaitwa CHIDI MBISHI, yuko hapa hapa katika hii gym ya Ngomango. Sema kweli nao maboksa wengi wazuri ambao wanaochipukia na ambao tayari wameshafahamika kupitia mchezo huu wa boxing, ngumi za kulipwa hapa nyumbani. Lakini lengo na kusudio halisi iliyonileta hapa katika gym ya Ngomango Boxing Club, nimekuja hapa kwa ajili ya kumuona mshikaji anaitwa CHIDI MBISHI, ambaye anategemea kuondoka hapa kwenda Tanga kucheza pambano tarehe 16 pale Mkwakwani Stadium. Pambano hilo itakuwa main card, ndio yeye mwenyewe atakayecheza na Yona Mchanjo wa huko huko Tanga. Life Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyu ndio CHIDI MBISHI, ni bondia wa kitambo sana, siku nyingi nadhani kazi yake inafahamika na watu wanamfahamu. Kwa kweli ni mbishi, sio wa jana juzi, na ubishi wake ubishi kweli, yani sio mchezo. Mambo vipi Chidi?
Mambo safi baba.
Kazi kazi.
Kazi kazi baba.
Inakuwaje?
Niko poa kabisa.
Vipi maandalizi yanaendeleaje?
Maandalizi yanaendelea vizuri mbele ya kocha wangu Maidame Pelege akiwa meneja yangu Saidi Bakwata. Maandalizi niko poa.
Vizuri sana. Hebu tuambie kuhusiana na kazi iliyopo mbele yako ambayo ni tarehe 16 Mkwakwani Stadium kati yako yeye na Yona Mchanjo.
Kazi ipo mbele yangu tarehe 16. Najua kabisa Watanzania au mashabiki wa ngumi wa mikoa yote waje Tanga, waje kuona CHIDI MBISHI Yohana Mchanjo kitatokea kitu gani.
Vizuri sana. Vipi Yona Mchanjo unamjua au unamsikia au ushamuona? Kwa sababu haiwezekani ukaenda kucheza na mtu bila kumjua. Hii ni professional boxing, lazima ujue unacheza na nani ili ujue namna na jinsi ya kukabiliana naye.
Ya huyo Yona Mchanjo kwa sasa sijamuona wakati anacheza, lakini kutoka mimi ni bondia. Na mara nyingi bondia yani haina haja sana mpaka nimuone anachezaje. Mimi najua tukishafika ulingoni tutasomana tu, kwa sababu yeye bondia mimi bondia. Kwa hiyo tukishafika ulingoni najua raundi ya kwanza atakuwa nishajua anachezaje na mimi nini cha kufanya. Imani parudi na ushindi mkoa wa Dar es Salaam.
Vizuri sana. Lakini kuna watu wengine wa pembeni pembeni wanadai kwamba mabondia ambao wanatoka hapa Dar es Salaam wanaenda kule kucheza Tanga, wanaenda kule kwa ajili ya kuwapandishia rekodi mabondia wa kule. Lakini mabondia wengi wanaotoka hapa kwenda kule ni mabondia ambao wako chini ya viwango tofautisha na wale wanaocheza nao. Je, hiyo kweli si kweli?
Hilo si kweli, haswa kama mimi binafsi, kwa sababu mimi ni mchezaji afu nachoenda kule mimi naenda kucheza. Siwezi kwenda eti kumpanisha mtu kiwango, sababu mwenyewe nahitaji niwe na kiwango. Sasa nitapoenda kumpanisha kiwango, mimi nitakuwa na kiwango mwaka gani? Haiwezekani. Mimi kwa mimi binafsi, mimi naenda kucheza mechi kweli. Yaani sio kumpanisha mtu kiwango, na akishinda kashinda kweli na akishinda kashinda kweli. Nachoomba tu maofisho wakae watende haki, aloshinda basi apewe ushindi. Tusete maneno maneno mengi.
Vipi, una muda mrefu sana hujaonekana ulingoni, kitu gani kwa kinakufanya usionekane ulingoni?
Hii kutokana tu na hizo mapromota, kwa sababu mara nyingi mimi bondia. Alafu sio kama baadhi ya wenzangu wengine kwenda kwa promoter, bwana nipe nini, mimi sipendagi hilo. Kutoka mimi kazi zangu zinajulikana kama bondia. Kukaa muda mrefu kwanza kuangalia maslahi, kwa sababu anaweza kaja bondia nani promoter mwingine anataka kiwango anachokitaka yeye, yani ucheze kwa gharama anayotaka yeye, kwa sababu hizi ni ngumi. Mimi sifanyagi michezo kama hiyo. Mimi mchezo kama tunapokaa promoter tukikubaliana kwa mimi maslahi na wewe uwe na maslahi, tunafanya kazi. Kwa kukaa muda mrefu kutoka kuangalia maslahi, kwa sababu promoter wengi kwa wanakuja sometime, lakini kutokana na maslahi yao mimi kwangu hayanitoshelezi, kwa sababu hizi ni ngumi.
Vizuri sana. Je, nyinyi upande wenu Ngomango Boxing Club mnayo promotion yoyote katika kuwa support na kuendeleza maboksa ambao mnao train hapa ili kuwanyanyua vipaji vyao?
Hii ndo sasa hivi huyu mlezi wetu wa gym, Ngomango Gym, ndo anataka afanye kitu hiko imadi kuinua vijana, kwa sababu vijana wako wengi, imadi nao waje kucheza, kwa sababu sasa hivi ngumi nyingi zimeshikiliwa sana na baadhi ya watu, kama hivyo unavyosema, watu wengi wapenda ngumi zao kupandisha rekodi mabondia wao. Kwa hiyo sasa mtu anaangalia, akaona bondia mgumu akupi kazi, akaona bondia wewe laini akupa kazi, ajua sasa bondia yake je kushinda. Kwa hiyo sasa hivi ndo meneja wetu wa gym anaandaa hicho kitu kuwa na promotion yake, imadi aandae kuangalia vipaji vya vijana vinafanya nini.
Vizuri sana. Je, una kipi cha kuambia watazamaji wa UKC TV na wadau wa mchezo wa ngumi? Wategemee nini hasa hasa maskani yako hapa Mwananyamala unapotokea kuelekea pambano lako tarehe 16 Mkwakwani Stadi Mtanga?
Wategemee kwa sababu nadhani kama hapa maskani yangu wengi wananijua kazi zangu jinsi gani nipo serious kwenye kazi. Kwa hiyo ninachosema kikubwa, wategemee kushinda, kwa sababu siwezi kwenda kule kwa kusema nikashindwe. Wategemee kushinda. Hapa sema kuna kitu kimoja tu ambapo ndio bado akijakaa vizuri akilini, baada ya kuambiwa tuondoke hapa Jumamosi, afu tunapima Jumamosi, mechi Jumapili. Ili kidogo kwangu naona kama haliko vizuri.
Ondoka lini?
Jumamosi.
Mechi lini?
Jumapili.
Kupima mnapima lini?
Saa 10 jioni Jumamosi.
Siku hiyo hiyo ambapo tunafika.
Siku hiyo ambapo tunafika. Sasa hili kidogo kwangu naona kama lina matatizo kidogo, kutokana na ukiangalia tunapanda basi, hatuwezi kujua usafiri ukoje, tutafika kule saa ngapi. Lakini mtu akwambia upande gari hapa saa 12, ufike kule si saa 8, si saa 9, moja kwa moja uingie kwenye weti. Kwa hili kidogo linanipa ukakasi mimi binafsi, hakika kutoka mimi ni bondia, nitakabiliana nao imadi nikashinde mechi yangu.
Life Fitness. Kuna kitu kingine ambacho mimi nilikuwa napenda kukigusia na kukigusia. Utakuta promoter kaandaa pambano lake. Kuandaa pambano, ameandaa promotion kuendana na jinsi anavyoona kwamba hii promo yangu mimi nataka iwe hivi na hivi. Lakini kuna wadau wengine wa pembeni wanaanza kuongea. Umeona, wale viande, hawa ndizi, hawa nini. Kama wewe unaona kwamba bondia aliyeandaliwa ni ndizi, anaenda kucheza, anapelekewa ndizi, basi wewe ambaye unayesema kwamba huyu aliyeandaa ndizi, andaa wewe pambano zuri ambao unaona kwamba hawa ni mabondia ni wazuri, au sio bana? Alafu vile vile weka hela, wape hela mabondia, ushaona maana, walipe ambao unaona kwamba hawa wanastahili kucheza, huyu anastahili kucheza na huyu cheza. Malizana nao tuone burudani nzuri, lakini sio unasema na kukosoa kazi za watu. Umeona maana, na wakati watu wanafanya kazi, mwanaume anasifika kufanya kazi, sio kuongea. Umeona maana, usikosoe kazi ya mwanaume maana. Kama unataka kuikosoa, ikosoe wewe kwa kufanya, kwa kuonyesha kazi bora. Bana, nikiripoti kutoka hapa Ngomango Boxing Gym, Mwananyamala, koma koma, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.